Ameingia ndani kwa kuvunja dirisha, ujue kuna mambo mawili ameyadhamiria. Jambo la kwanza, amedhamiria kuiba. Jambo la pili, amedhamiria kuua. Na jambo la tatu, amekubali kuuawa. Naomba nisisitize, jambo la tatu, amekubali kuuawa. Naomba nirudie, jambo la tatu, amekubali kuuawa. Sioni faida ya kumpa nafasi mtu anayebomoa mlango anaingia ndani kuiba kitu, hata kama ameiba chumvi. Uingiaji wake amekubali mambo matatu: kakubali kuiba, kakubali kuua, kakubali kuuawa. Na kama amekubali kuuawa, mnasubiri nini? Kama amekubali kuuawa, mnasubiri nini? Mambo mengine sipendi tulembe, wala tuko kwenye dunia kulemba hivi. Kama amekubali kuingia kuuawa, mnasubiri nini kupitisha maombi yake? Mnasubiri nini? Askari anayemwakilisha OCD yuko wapi? Askari anayemwakilisha OCD, njoo nikupe maelezo matamu. Huko jela tumechoka watu wengi. Kuanzia leo panga vikosi kazi vifanye operation ya kufa mtu kutimiza maombi ya vibaka. Ameomba mambo matatu: amekubali kuiba, amekubali kuua, amekubali kuuawa. Pitisha ombi la tatu. Mbalizi Road oye! Haya siyo yangu mkuu wa mkoa, haya ni anayeiba. Amekubali kuingia kwa nyumba ya mtu bila kujua huyo mtu ana mali gani ndani. Mimi juzi niko pale Iringa, naona kuna kijitu kinabomoa nyumba ili kiingie kwangu. Nilimjibu kwa kumpa ombi aliloliomba. Nilimwambia unijui na umeingia kwa nyumba yangu bila kujua na mali gani. Nilipiga show tu ya dakika hizi, kilichotokea hakuwa mtu tena hiyo, na nikabaki kwa furaha, nikanywa na bia moja.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.